Hello dears, natumaini ni wazima wa afya. Karibuni kwenye kipindi chetu ambapo leo hii tunakwenda kujifunza jinsi ya kukata na kushona gauni ambayo mko mnaiona hapa. Kama unataka kujiunga na masomo ya online, tuma ujumbe wako WhatsApp kupitia namba ambayo inaonekana kwenye skrini yako. Basi tuanze pamoja. Okay, wapendwa, hichi ndio kitambaa chetu ambacho kiko mita 3. Vipimo vyetu bega ni 16, kifua 44, kutoka begani kuja sehemu ya ziwa ni 11, urefu wa gauni yetu ni 52. Basi tutakwenda kuanza kukunja kitambaa chetu mtindo wa sambusa kama vile tunavyokata solo ya kawaida. Okay, wapendwa, kama mnavyoona nimekunja kama sambusa namna hii, na huku mwanzo wa tape measure nimepima urefu wa 53 na nusu. Urefu wetu ikumbuke ilikuwa ni 52, kwa moja na nusu nimeongeza kwa ajili ya kushonea, na unaweza kuona hapa urefu unaanzia hii sehemu, lakini nimeshuka nchi moja nikatengeneza mstari kuja sehemu ya bega kwa ajili ya kushusha kidogo. Kwa hiyo nimepima bega yangu ambayo ilikuwa ni inchi 8, nikaongeza na nusu ikawa nane na nusu. Kwa hiyo nimepima nane na nusu kote, nimeshuka na napima nane na nusu, nimeendelea nane na nusu mpaka sehemu ya kwapa, ambapo kwapa yetu nimepima inchi 10 kutoka hii point mpaka hapa inchi 10, na baada ya hapo nikatengeneza shingo ambayo ni inchi 4 na nimeshusha inchi 5 nikatengeneza duara. Baada ya hapo nimepima kifua kutoka hapa mpaka hapa, kifua chetu ni 44, kwa hiyo nimepima 11 na nikaongeza inchi 2 za kushonea, na kutoka hapa kwa pani nimeshuka inchi 2, upana niliopata hapa ndo nilioshusha hii sehemu, na kutoka hiyo point nikanyosha mpaka mwisho, na huku chini nikatengeneza kiduara changu namna hiyo. Basi nitakwenda kukata hizo sehemu ambazo nimekwisha kuzionyesha. Nimekata namna hiyo. Basi baada ya kukata hivi, tutakwenda kukata kipande kingine cha pili cha namna hii. Okay, wapendwa, nimeshakata vipande vyangu viwili, kwa hiyo kimoja ndo hiki. Shingo ya nyuma ni fupi kidogo namna hii. Kwa hiyo kifuatacho tutakwenda kuanza kushona, lakini pati ya kwanza imeisha. Tukutane pati ya pili ambayo ni jinsi ya kushona gauni hili.